Wakuu wastaafu.
Kwa hiyo nawashukuru sana wanahabari, nawashukuru sana maafisa wangu kwenye idara ya habari. Tumefanya mageuzi makubwa na mmeona serikali sasa inasema, inasikika, inatetea sera zake, inatetea utekelezaji wake. Sasa kama ulivyouliza, nimekuwa kwenye wizara hii ya habari kwa kipindi hicho chote, kwa hiyo nazifahamu sekta zote. Naifahamu sekta ya michezo, naifahamu vizuri sekta ya sanaa, naifahamu vizuri sekta ya utamaduni. Kwa hiyo mimi niahidi tu kwa sasa ni kwamba nimeaminiwa tena na Mheshimiwa Rais, namshukuru sana, lakini vile vile ni muahidi tu yeye binafsi, Watanzania wote, wadau wa hizi sekta, lakini na wafanyakazi wenzangu pale kwenye Wizara ya Habari kwamba tunakwenda kuendeleza mageuzi.
Nimpongeze pia sana Dr. Abbasi. Dr. Abbasi ndiye katibu mkuu sasa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na alikuwa msemaji wa serikali. Na tumemsikia rais akisema alifanya kazi nzuri, na unapofanya kazi nzuri unaonekana. Kwa hiyo ameonekana, amepandishwa cheo kwa sababu kulikuwa na watu wanabishana kwamba je, kapanda au kashuka? Kapanda, tena kapanda sana. Kwa hiyo tumpongeze na tumtakie kwa kweli kila la heri.
Nimpongeze Dr. Abbasi kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Karibu sana. Karibu, nilishikashika kidogo kwa muda na kesho asubuhi nitakukabidhi rasmi, lakini nafahamu kuna MTC, kwa hiyo utaenda kwenye kikao cha MTC, baada ya hapo nitakukabidhi katika ofisi zetu za Mtumba Dodoma.